Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika makala mengine, episode mpya kabisa, na hii ni kuhusiana na mgeni wangu ambaye amenuna sana mpaka analia. Ndugu yangu, nini mbaya?
Yes. Omwami, mimi kilichoniuma ndani ya roho yangu ni watoto wa shule.
Aha. Aha. Aha.
Watoto wa shule wananiuma.
Mhm.
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Mpenzi msikilizaji, mnapotazama machozi au mliponiona mimi nikikaa hapa nahuzunika.
Mhm.
Watoto wetu wamepachikwa mamimba na hata nashinda naam mwezi ambao mwaka ambao inapokuja 2021 sijui itakuwaje.
Why? Why? Nani ndio wapachikaji mimba?
Inaniuma sana.
Nani ndio wapachikaji mimba?
Vijana tu wenzetu vijana,
Sasa ukisema vijana, sasa si basi hata we ukomo.
vijana. Hapana, mimi ni kama mwalimu na mimi ni mzazi. Kama shule yangu ya Namanga, hiyo shule nilikuwa napewa 50,000. Saa hii nalipwa 5,000 kwa sababu ya kuhuzunika na wazazi, hata pesa hawapromoti wenye shule wenyewe, wakubwa wenye shule. Sasa hata tunalia tutafanyaje? Watoto wote wako na mamimba, itakuwaje?
Sasa nani wa kulaumiwa? Kwa sababu kama sasa msichana ameamua maisha ni anataka akuwe mama, anataka akuwe mama. Sasa ubaya uko wapi hapo?
Hapana, mkubwa.
Eh. Mhm.
Maisha saa hii ni kujilinda, kujilea, afya yako ndio bora.
Mhm. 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 Mhm.
Mimba itakuja baadaye kama umeshamaliza kusoma.
Kama umeshamaliza kusoma.
Kama umeshamaliza kusoma uko na tiketi yako ya kufikisha ng'ambo, ama uko na akili ambaye inaweza kusimamia wewe mwenyewe kibinafsi.
Mm. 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 Mm.
Mimba itakuja na mimba ilikuwepo, lakini mimba itakuja baadaye.
Mm. Mhm.
So usiangalie mimba kwanza, masomo ndio kitu ya muhimu.
Mpenzi mtazamaji, mumejisikilia nyinyi wenyewe kwamba mapenzi, kwa wale ambao wanafunzi mnatuangalia, mapenzi itakuja baadaye, na hii vitu utafanya mpaka hata uchoke. Kwa hivyo soma kwanza, acha mambo ya kuwa kigeugeu na fisi. Hao wavulana wako na hata wale wa handsome sana bado ndio hawajazaliwa, wanakuja.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo acha nikuulize ndugu yangu, sasa wewe unasema mambo ya ujauzito, kwani ni wangapi huko kwenu wamepatikana na ujauzito na unatoka wapi?
Omwami niulize.
Watu wanapenda kukujua jina lako na unatoka wapi, na ni wasichana, idadi ya wasichana ni wangapi ambao wameathirika katika hili janga?
Mimi mkubwa, kama kwa majina mimi awali nilikuwa najitambulisha kama Wabúke kutoka Bungoma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mahali kaere kanaitwa Luucho, halabapo Sikata najiita Tom.
Mhm. Mhm. Endelea, endelea. Mhm.
Najiita Tom.
Mhm.
Wasichana kama 100% wako na mimba.
Mhm. Mhm.
Heri ya chifu Mkasa Bungoma assistant chief analalamika, tufanyaje?
Mhm. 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 Mhm.
Elimu ndio ya maisha. Hata kama kuna korona mkubwa imeingilia, lakini mimba nayo imekuwa too much kuliko korona yenyewe.
Mhm. Mhm. Imekuwa too much. Na watazamaji hawa ni watoto. Kwa hivyo hajatujibu kwao wamepatikana wangapi. Kwa hivyo ukitaka kujua zaidi, subscribe, like, ndio atuambie mahali ambapo ametoka na watoto wangapi, idadi ni ngapi ambao walipatikana. Mkubwa, idadi ni ngapi ambao walipatikana na ugonjwa huu wa korona, wa janga la ujauzito, na ni watoto wa shule?
Mkubwa,
Na ulithibitisha kwamba ni watoto wa shule?
watoto ni wa shule, asoma jirani wangu.
Mhm. Mhm.
Kama kuna mama mmoja hiyo area yenye nakaa ile ya Sikata hiyo hapo Luucho, Luucho yenye Luucho hapo Luucho, kutoka Sikata unaenda hapo juu karibu na Halabakini Luucho.
Mhm. Mhm. Sikata. Inaitwa Sikata Luucho. E. E. E.
Jirani yangu na mama ako na matwins, wote wako na mimba miezi 7.
Mhm.
So ikifikia hii mwezi wa 11 atakuwa na watoto.
Na watoto.
Sasa ndio najiuliza Januari vile mtaiti kako anasema na huru, wamama ndio wataenda shule ama ni wanafunzi?
Aha. Aha. E. E.
Mkubwa ni jibu hiyo kitu inaniuma,
Kwa hivyo haya mambo ni mazito.
ni mazito.
Enyewe ninakusikia, ninakufeel.
Unanielewa?
Sasa umesema kwamba kwa hivyo ni wangapi haswa ndo walipatikana katika hiyo sehemu ya Luucho?
Aswa hii area, kabla niseme area ingine jirani na kwangu, yenye niliamua, yenye niliyoona na macho yangu, kidongo duni ile jini kabisa, watoto 150.
Mhm. Mhm. Kwa Kiswahili inaitwa kitongoji. Kitongoji duni. Aha.
Watoto 150 wako na mimba. Watoto mkubwa ukipiga hesabu yao, hujaweka wazazi wao kwa manyumba yao. Kama mzazi mmoja ako na watoto kama 10, na mzazi mwenyewe pia alizaliwanga na mapacha mapacha, nipe namba ya watoto wani wangapi wote?
Darasa gani na gani na gani?
Kuanzia 6 5 6 5 kabla ufike 8 watoto wameharibika wote. Mzazi utakuwaje?
Kwa hivyo labda nikuulize ushauri upi ambao utapatiana wazazi kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi wanakusikiliza kama wazazi. Je, kwanza tuanze kwa wazazi, unawapa ushauri gani kwa muda wa sekunde 30 tu?
Haswa kama mimi mwalimu wa Namahaswa shule, mwenye shule mwenyewe ambaye nilipopewa hii kipaumbele niongelea haswa hii mambo ya watoto itati ama ushauri ya watoto sahihi, mi nasema tu wafuate ushauri ya Mutahi Kagwe na Uhuru kusema wa keep distance, na alafu wafae mask, na alafu mzazi haswa mzazi achunge mtoto wake, hata kama amemtuma dukani hakikisha mtoto ameenda madakika ngapi ama anaenda kufanya nini, na haswa mzazi achunge mtoto wake kuanzia saa hii corona vile iko hivi.
Yule mzazi anakusikiza, kwa hivyo mwambie moja kwa moja.
Nataka sasa ule kama mzazi mwenye anasikiza saa hii, chunga mtoto wako, kaa na mtoto mwelimishe mambo mazuri.
Chunga mtoto.
Mtoto kama ameshindwa na kazi, kama wewe mzazi baba mzima, mupe kazi ya shamba, mpatie ng'ombe aende. Kama ni mama, kama msichana, mfundishe kuosha vyombo, kutandia kitanda, alafu kwenda maji na kusoma kitabu.
Kabisa.
Hata kama saa hii kuna mtandao imekuja, inatakana haswa saa hii mtumie mtandao. Mtoto mwache kurandaranda, mimba imsaidie saa hii, wasome.
Wasome.
Haswa saa hii mwaka hii tunatutakia mema. Kama sisi walimu tushasoma, tushamaliza yetu, but sisi kama tunamwombea nyinyi watoto muendelee na maisha, tunamwombea maisha mema, maisha poa.
Asante sana. Huo ni ushauri moja na nusu. Na huyu mshauri wetu ametuambia ukweli, kwa sababu ni mambo ya kutisha. Watoto wachanga na wanaingia katika ujauzito, wazazi, ni jambo la kutisha. Kwa hivyo ningependa kukuuliza swali la mwisho.
Niulize mkuu.
Na je, hawa watoto iwapo wanakusikiliza, umepatiana wazazi ushauri kwamba wachunge watoto wao, wazazi wamekusikia na wazazi wanafanya sehemu yao, na wazazi nyinyi mmefanya kazi ya maana sana. Kwa hivyo utaambiaje wanafunzi ambao wanakusikiliza sasa hivi, na yule ambaye kwa labda na uhusiano wa mvulana kwa msichana, unawaambiaje sasa hivi wanakusikiza?
Mimi kama sasa nilivyosema, kwa majina naitwa Tom, mimi mshauri wa mkubwa kabisa sana sana achia watoto wetu, sitaki watoto waharibiwe, na haswa wasichana ambao wananisikiza ama vijana, hii matunda itakuwepo na mpato itakuwa. Wacha kukimbilia watoto wadogo wachanga. Soma upate elimu yako, ukuwe mwalimu kama mimi profesa wa shule Namahaswa. Mimi najivunia Namahaswa school.
Ati wa shule ya Na Maafa.
Mimi ni Namahaswa. Mimi ni kama nilishasoma, niko na madiki zangu, nakula pesa zangu. Na hata hapo nyuma tulikuwa tunafanya mapenzi, lakini tulikuwa tunacheza chini ya mnazi, lakini mambo yetu ilikuwa kama kuzingatia sana sana elimu. Ndio hapo nyuma mkubwa, acha nikuulize.
No.
Mimi shosho yangu ama baba yangu alipo akaniambia kitu ya mwisho, soma ukuwe na elimu yako. Hii mambo ya dunia itakuwepo na itakuwa na ilikuwapo na utaiacha. So watoto kama so vijana, wacha watoto wasichana wasome.
Kabisa.
Na wewe kama msichana, wacha kujipendekeza tu nikisema tu I love you na angalia chini I need you.
Kabisa.
Sijui I don't sleep, I don't sleep.
Unaanza kuchora mapu ya Afrika.
Unaanza kusema nakupenda na kutema. Na hii mambo ya kilabu kucheza sijui watu 8. Kakamega nimeona wasichana 20, vijana 20 walikuwa kwa kilabu ati wanaunda hii maajabu ya Musa.
Haya, haya.
Hii maajabu ya Musa mwalimu imenishangaza. Kakamega imeshangaa, hata Oparanya ameshangaa. Hii mambo ya kukutana inaitwa irikiriki. Hiyo mambo mwachane. Musome, alafu maisha yenu tunamuombea, maisha yenu itakuwa poa. Wacha tungojee, wacha tuombe Mungu, tungojee corona inaisha na hata itaisha. Mwaka mpya tunataka tumuone watoto mambo ya mamimba, tunataka tumvunie maisha mema na hadi mtaendelea mzuri.
Asante sana. Asante sana. Kwa hivyo ashakumsi matusi, mimba au ujauzito. Kwa hivyo mmesikia ushauri, wanafunzi natumai mmesikia na wazazi mmesikia. Kwa hivyo Kunalo tena jambo lingine ambalo angependa kuongezea.
Hata sasa haswa juzi tumeshinda na president wetu Uhuru akiwa na naibu wake William Ruto, Samuel William Ruto. Tunampenda sana, hata kama anawania kiti ya 2022 tutampatia kwa niara yetu. Kama unajua wanasemanga tenda mema enda zako. Sasa tutaangalia hiyo wakati ikifika, kama mema ametenda, Uhuru akaanza kumwekea mkono kwa sababu alishampungia. So tunasema juzi tumekutana nao wamekasika pia hii chama, nimeshangaa.
Na ni kweli nilikuwa najiuliza, kuna picha nilikuwa nimekuona wewe umeketi kando ya Uhuru na nini.
Na William Ruto.
Kwani huo mkutano hasa mlikuwa mnajadiliana nini na unye?
Hii mkutano mimi hasa walikuwa wamenialika kwa sababu mambo mnasimamianga mambo ya elimu. Kulingana sasa mimi ni ule msasa wa kupatia elimu watoto, wa kuelimisha watoto haswa hii janga ya corona vile inaenea. Napatia motisha watoto wasiingie kwa hii mambo ya ndoa ya mapema. Hii mambo ya ndoa ya mapema haswa inasumbua na iko na changamoto yake. Haswa sasa kama president alisema kitu hakuwa anataka afichue online, but aliniambia kama mimi walimu nifichue.
Sasa kwa hivyo kuna kufichua siri hapa, na hii siri haitafichuliwa kama hujasubscribe. So ukitaka kugundua siri ambayo ilifichuliwa, subscribe na ulike. Next time utagundua hiyo siri ni ipi. Kwa hivyo hata tuambia hiyo siri leo.
Hapo sasa. So muingie YouTube page yetu na ulike, usubscribe, alafu hapo sasa na unatuona kama mimi Wabush na Tivao tunatenda mema, na wanasemanga utenda mema achoki.
Usubscribe. Yes.
Na ng'ombe ukishamulisha kumkamua maziwa na ushapata maziwa masaa yako naijua. So ingia hapo mahali alafu utatuona page yetu.
Santa. Santa. Santa sana, asante sana wapenzi. Kwa hivyo yeye amekuwa mgeni wetu, anaitwa Wabush. Amekuwa ni rafiki wa karibu sana na ametoa ushauri ambao ni muhimu sana.
Mwalimu.
Kwa hivyo amekuwa na ni mwalimu, huyu ni mwalimu. Na si mwalimu tu, huyu mpaka ni tunasema ni mkuu mfawidhi.
Head teacher.
Kwa hivyo huyu ni mwalimu mfawidhi, na kando na hivyo
Kitabu na kalamu hachangi.
acha.
Kama hasa hiyo wakati ya corona iko akili, ndio maana Uhuru ananitambua kwa kujivunia kwangu na kutenda kazi kwangu, ndio maana ananiita mbele ya mkuu mpaka kwa live yake.
Safi.
So mlike page yetu YouTube, mtaona, na Mungu amsaidie sana, haswa hiyo wakati ya corona.
Safi.
Keep distance, social distance, and sanitize and sleep well, wash your hand.
Keep distance. Yes, keep social distance. Sanitize. Na wash your hands.
Msahau na kuvaa mask, kusahau mask, msahau mask.
Wash your hands with the running water.
Hiyo wakati ukipatikana mtai kae, kwa mfano siku hizi nasikia anatembea na mguu one by one, hapandi gari yake.
Bro, asante kwa kuja. Hapana, hapana, hakuna salama, hakuna salama, hakuna salama.
Amen, amen, amen. Kumbe unajua.
Asante kwa kuja.
Asante, asante, asante.
Safi.
Tutashirikiana wakati mwingine.
Asante sana. Kwa hivyo kwa heri ya kuonana, mlike, msubscribe, tunakuja na mengine mengi.
Wacha nielekee.
Kwa heri. Safi.
Mwalimu.